Mama yana kombola misheni, mama yana kombola misheni, Waluhamya na kombola misheni.
Kwanza wageni wanakaribishwa kwa nyimbo na mapambio.
Waluhamya ta kombola misheni, akombola misheni bayayo.
Kisha kwanza inaelezwa historia ya kambi hii ya wakoma ya Kidugalo kutoka kwa mwangalizi wa kambi hii Bwana Richard Masanja.
Hii kambi ya Kidugalo ilianzishwa mwaka 1931. Imeanzishwa baada tu ya kuanzishwa huduma ya utabibu Sikonge, hospitali ya misheni kule, ambapo wagonjwa wengi walifika kule kutibiwa wakiwemo na wagonjwa wa ukoma. Wale madaktari wa mishonari waanzilishi Dr. Kivel akisaidiwa na sister mmoja wa Kidenish Margaret waliamua kuwatenga wagonjwa wa ukoma wawe na sehemu maalum kulingana na hali ambayo walikuwa wanafika nayo. Eneo hili lilikuwa ni pori, ilikuwa ni msitu kabisa, lakini kulikuwa na nyumba moja ya mwalimu ilikuwa eneo hili. Ikabidi wamtoe yule mwalimu wakamhamishia Usoke. Na ile nyumba aliyokuwa akiishi yule mwalimu ndio walileta mgonjwa wa kwanza mwenye ukoma mahali hapa. Lengo likiwa kwamba waweze kutunzwa wakiwa peke yao kulingana na mazingira waliokuwa nayo. Katika miaka hiyo kulikuwa hakuna matibabu ya ukoma. Kwa hiyo yule Sister Margaret alipewa kazi ya kutunza hao wagonjwa wenye ukoma, hasa kuwasafisha vidonda, kuwaogesha na huduma zingine. Kwa kuwa hawa wagonjwa wa ukoma walikuwa kipindi hicho wakikataliwa na jamii zao, hasa familia, walikuwa wakihangaika huku na huko ili kusalimisha maisha, kwa sababu wengine waliuliwa. Akionekana tu na ukoma kwenye familia wanamuua kimya kimya. Kwa hiyo walikuwa wakikimbia wakienda huko na huko kusalimisha maisha. Baada ya kuonekana mahali hapa, wanatunzwa vizuri, wanapewa huduma vizuri. Kwa hiyo walifikiri kwamba hapa ndio itakuwa mwisho wa tabu yao, mwisho wa safari yao ya kutafuta salama ya maisha. Kwa hiyo wakasema kwa lugha ya Kinyamwezi kwamba hapa ya duga. Maana yake kama ni safari ulikuwa unatembea, njia imefika mwisho, hakuna tena kule mbele, the end of the road. Kwa hiyo ile neno ya duga kutokana na matamshi kuwa kidogo yana utata, baadaye ndio wakawa wanaenda wanabadilisha, ndio ikawa Kidugalo.
Tulipanga ndani ya toka mwaka jana mpaka kufikia hivi kwamba tutakuja kuwasalimia, tutakuja pamoja na nyie siku kama ya leo, na tunashukuru Mungu siku imefika na imetimia.
Sisi tunaitwa Furaha Group, ni kikundi cha kina mama ambao tunapatikana Kazaili Ng'ambo. Tuko wanawake 30. Tulipanga hii program ya kuja kuwaona mama zetu, baba zetu wenye uhitaji. Tukasema kuna siku tutakuja tule, tunywe, tufurahi na nyie. Hatimaye leo imetimia, tumefurahi sana. Tunaomba mtupokee kwa hilo. Dhumuni letu ni nini? Chama chetu tunasaidizana kwenye shida na raha, kwenye matatizo, kwenye misiba na vitu vingine vingi. Tukasema hapana, fungu la 10 tutaenda kuwatolea watu wenye uhitaji ambao ndio nyie, ambao ndio vitu hivi hapa tumeleta. Hivyo vitu vina thamani ya shilingi 1,100,000. Kwa hiyo tutawagawia, mtaenda, sio kama tutamaliza matatizo hapana, lakini mtaenda kutumia kwa huu muda mfupi, na sio kama tutaishia hapa, nadhani tutakuja tena mara nyingine na nyingine na nyingine tena. Kwa hiyo kwa hilo tukasema hapana, ngoja leo twende tukakae na hawa ndugu zetu tufurahi, tumrudishie Mungu sadaka.
Tunamshukuru Mungu kuonana nanyi ndugu zetu, tunawapenda sana. Tuna kidogo hichi tulichowaletea, ni sehemu ndogo tu ambayo mtaenda kuitumia. Ni vitu vyenyewe vinajionyesha pale, kuna huo unga, mchele, chumvi, sabuni na vitu vingine vidogo vidogo. Karibuni sana.
Leo tumependezwa kuungana na ndugu zetu wa wilaya ya Sikonge. Tumekuja kuungana na ndugu zetu ambao ni walemavu wa ugonjwa wa ukoma.
Kuna vitu baadhi tumewaletea kulingana na uwezo tulionao. Tumeguswa. Kikundi chetu kimeanzishwa mwaka 2017 tukiwa na madhumuni ya kusaidiana katika shida na raha. Ni wanakikundi wanawake tupo 30 ambao kwa umoja wetu tunasaidiana kwenye misiba na sherehe. Sherehe aina yoyote, hatubagui sherehe iwe ya aina gani, tunafanya sherehe za aina yoyote. Pia katika kikundi tumejiwezesha, tumepata miradi, tunakodisha viti, tuna matente. Watu wanapenda kutumia lugha ya kusema hema, mahema. Tuna mahema mawili, tuna matente, tunapika kwenye masherehe, tunapamba. Huo ndo mradi wetu wa kikundi.
Baada ya makabidhiano ya zawadi hizi zenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1, wanakidugalo wanatoa neno la shukrani.
Tunashukuru kuwaona nyinyi na kutuona sisi. Mwenyezi Mungu awajalie, awape neema, mtukumbuke tena sisi wanadamu wa Kidugalo. Mkileta hata kanyama tunashukuru, mlete kasamaki tunashukuru. Tena tunashukuru sana wanadamu wenzetu jamani, wako wengine hapa ujukuu wako nani mtoto wa mara mbili, tuleshukuru sana. Oiswa hana ikambiliswe Kidugalo, tumebaki ni sita tu, wote wameenda kwa Mungu, tumebaki sita. Sasa kwa hiyo mtukumbuke tena, mnakaa na roho zenu nyeupe jamani, tuwakumbuke misheni kule Kidugalo.
Hapa nimefika mwaka 71. Nashukuru sana wakina mama kwa safari iliyowaleteni hapa kuja kutusaidia sisi walemavu wa wilaya ya Sikonge hii. Tena Mungu awabariki, awazidishie baraka, na shughuli yenu na maendeleo yenu yazidi kusonga mbele. Nashukuru sana na wenzangu hawa nazungumza kwa niaba yao, na wenyewe wanashukuru sana, maana kitendo mlichokifanya leo hii hapa hatujawahi kukiona hata mara hii. Karibuni sana, muwe na kumbukumbu ya kutukumbuka sisi.
Wakina mama wa kikundi cha Furaha wanakamilisha ule usemi usemao, kutoa ni moyo na usambe si utajiri.